Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification pate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Kombora la Korea Kaskazini ambalo limetamkwa sana na vyombo vya habari vingi limeonekana kuwa na hali ambayo ni ya kutisha sana, na hii imetokana na sababu ya kuwepo kwa tafiti ambazo zimefanywa na wanasayansi kutoka katika taifa la China ambao wamegundua ya kwamba lina uwezo wa kukimbia kwa dakika 33 tu kutoka Korea Kaskazini mpaka katika taifa la Marekani. Na wakasema wazi ya kwamba kombora hilo linaweza kuisambaratisha Marekani kwa muda ambao ni mfupi sana. Chanzo ni chombo cha habari cha The Times Now pamoja na Crux, ambapo ripoti hii ilitoka mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Naitwa Misa Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.